Viongozi wa vyama vya siasa na serikali wameshauriwa kujihusisha katika shughuli za kijamii ili kutatua kero zinazowakabili wananchi na kuchochea utekelezaji wa maendeleo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Taarifa ya Mohamed Sukuzi inaeleza zaidi.
Ukifanya kitu na ukaona watu wamekipenda, basi inakupa hata nguvu ya kufanya zaidi. Lakini pia ni baraka, kwa sababu kama unafanya kitu watu wanapenda, nafikiri pia inakuwa ni nzuri na inampendeza hata Mwenyezi Mungu.
Hayo yamesemwa na diwani wa kata ya Ananasif Mheshimiwa Wilfred Nyamwiga alipotembelea mkutano wa wajasiriamali ulioandaliwa na Taasisi ya Wananchi Wazalendo Tanzania TWT na kusisitiza viongozi hasa vijana kutekeleza ahadi walizozitoa kwa wananchi.
Ushauri wangu kwa viongozi wengine, hasa viongozi vijana, umefika wakati wetu sasa, ni wakati wa kwenda mbele na kufanya mema, hasa viongozi tuliodhaminiwa, kama ni kiongozi wa serikali au ni kiongozi wa chama, basi jitahidi sasa, muda umefika wa kujitahidi kufanya yale ambayo uliyoahidi. Hata kufanya ziada ya yale uliyoahidi ni jambo jema sana. Ukizingatia sasa tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, lakini unakuja uchaguzi mkuu 2025. Tuna haja ya kutekeleza yale ambayo tuliwaahidi wananchi na viongozi wote. Natamani kwa wakati huu sasa, kwa wakati huu uliofikia sasa hivi, waweze kujitoa kwa ajili ya kutimiza ahadi zile na kufanya hata ziada ikiwezekana.
Mwenyekiti wa TWWT Nassor Said Habib na kaimu katibu Zuena Mpita wamepongeza jitihada zinazofanywa na viongozi chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwasaidia wajasiriamali nchini.
Wajasiriamali waliokuwepo katika eneo letu hili wanasema aliyoyatoa kiongozi wetu yametufurahisha, yamewafurahisha wajasiriamali wa hatua kwa hatua na Samia, Rais Samia Suluhu Hassan.
Wajasiriamali kwa utu na uzalendo wako ulioonyesha kwa wananchi wako na taifa lako. Ni utamaduni mbaya tulionao wa kupongeza watu pindi wakiwa udongoni. Sisi tumeamua kukukombeza ukiwa hai live bila chenga.
Naye polisi kata wa kata ya Ndugumbi Afande Edward amewataka wajasiriamali kuendelea kufanya shughuli zao kwa kufuata sheria ikiwemo kufanya biashara katika maeneo yaliyotengwa na serikali.
Naomba tushikane bega kwa bega na Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wote wa Jeshi la Polisi ili kuweza kutimiza malengo ya Mheshimiwa Rais na viongozi wa Jeshi la Polisi kuhakikisha kwamba kila raia katika nchi hii ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaishi kwa usalama na amani, na shughuli zingine zote ambazo kila mmoja anajishughulisha katika kutupatia kipato zinaenda bila watu wengine kutuinterfere.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Tume ya